Anacheza na baba yake mzazi. Kuna line ilipita pale ikisema kwamba "I want my husband to be like my daddy." So atakwenda kutuambia hapa kama ndoto yake inakwenda kutimia, lakini kikubwa ni kumtambulisha mme wake mtarajiwa. Karibu Irene.
Habari zenu kwa mara nyingine tena. Mbele yenu ni a very special man for me from God. I remember kama alivyosema MC, kwenye nyimbo inasema kwamba I would wish for my husband to be like my dad, and nina sababu zote za kumshukuru Mungu maana the man beside me is typical like my dad. Yaani upendo wake, jinsi ya kuongea, jinsi ya kusolve matatizo, wisdom yake, ni I see my dad in him. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu kwa ajili hiyo. Mbele yenu is my beloved upcoming, is it upcoming? My, yeah, upcoming, exactly. Future husband, Herbert Nishaeli Mmari. Ni kijana nimempenda kwa moyo wangu wote, sijalazimishwa, hajanidanganya. The good thing about him, ever since tumeanza urafiki, and I've never seen this from other guys walikuwa wananiambia nakupenda, he went straight forward and told me kwamba I want you to become my wife. Hakutaka meanders. So that word made him so special to me, and I really thank God for him. Yeah.
Sasa ndugu zangu, nyewe mnataka tu mianda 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 mianda. Herbert alienda straight akasema, "Want you to be my wife." Mpigeni makofi Herbert tafadhali. Yeah, Herbert, punga mkono ukone, punga mkono, makofi.
Girl, you make me loco. You play me like a logo.
Mari vigelegele.
All you want is my dodo. I even buy you moto.
Hey, Herbert, Herbert, thank you.
Oh, oh, oh.
Asante.